Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Unajua kwa maisha sasa hivi tunaishi ni maisha ambayo kila mmoja na jambo lake linamsumbua katika maisha yake. Inawezekana una kazi, unasumbuka katika kazi ambayo unaifanya, huelewani na mabosi zako, umesafiri kwenda mikoa na nchi za mbali kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, utafute riziki, lakini bahati mbaya ni kwamba unatafuta riziki katika mazingira ambayo maelewano ni magumu sana. Au inawezekana pia unatafuta riziki, una maelewano na familia ili unafanya kazi, lakini bahati mbaya zaidi ni kwamba fedha yako unayoipata haifanyi kile kitu ambacho wewe unakusudia ukifanya. Unajikuta unapoteza miaka tu nafanya kazi. Ni kwa wale watu ambao wametoka nje, wako nje ya nchi zao. Nimepokea kesi nyingi sana kama hizo, ndio maana najaribu kuangalia namna gani naweza nikalizungumzia hili, kuwatanabahisha watu ili waelewe nini wanapaswa kufanya na hatua gani wanapaswa kuchukua. Lakini inawezekana wewe uko nyumbani katika nchi yako, hujasafiri kwenda nchi za watu, lakini unafanya kazi, lakini mazingira ya kazi yamekuwa ni magumu sana. Unajua katika nyakati zetu za leo kupata kazi ni shida nyingine. Lakini mtu anaweza kuwa akapata kazi, akapata mtaji, akafanya biashara, lakini kupata ile pesa nayo ni changamoto nyingine ambayo inawakumba watu wengi sana. Sasa wewe unakabiliwa na moja ya changamoto zako za kiuchumi, kwa maana kikazi unazo, yani hupati kazi au umepata kazi unafanya, huelewani na wanaoshirikiana nao katika kazi, au unaelewana na wanaoshirikiana nao lakini unapata hasara tu, au unapata faida na riski unapata alhamdulillah yaonekana, lakini hautimizi, haukamilishi yale malengo ambayo wewe unatakikana uyakamilishe yale malengo, yani haufikii yale mahitaji, malengo yako ambayo wewe unayakusudia. Kwa umekuwa ni unapoteza muda mrefu katika kufanya kazi, lakini hakionekani kile ambacho unakikusudia. Naomba unisikilize kwa makini maelezo yangu haya ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine nina uhakika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatakufungua. Iko hivi, katika maisha yetu sisi wanadamu kuna mambo yanatuandama mbalimbali. Mambo hayo yanapelekea kutuvurugia system za maisha yetu kwa namna moja ama nyingine. Yani uadui ambao unaweza kutupelekea kutuharibia. Adui ya kwanza ni nani? Anayeharibu maisha yako, anasababisha upati pesa, upati hela, ufanikiwi, ni yule adui ambayo tumemweleza katika baadhi ya video zingine, anaitwa Qarin. Qarin ni jini ambaye kila mwanadamu alipozaliwa basi anakuwa naye, na hii ni kwa ushahidi wa aya za Qur'ani na ushahidi wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno thabiti ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema, ma minkum min ahadin illa waqad wukila bihi qarinuhu min almalaika wa qarinuhu min ash-shaytan, hakuna yeyote katika ninyi wanadamu isipokuwa amewekewa qarin, must friend, rafiki wa lazima katika malaika na rafiki wa lazima katika mashaitani. Qarini huyu katika malaika anamsaidia mtu kufanya mambo mazuri, kumhamasisha kwenye mambo mazuri, kumtia moyo, hamasa na kuitikia amin katika dua njema anazoziomba. Lakini yule qarin katika mashaitani, yeye yupo kwa ajili ya kuharibu maisha ya mwanadamu, yupo kwa ajili ya kuhakikisha hakuna jambo lolote unafanikiwa, yuko karibu na wewe kuhakikisha kwamba anakuingiza motoni, yani unafanya mabaya mabaya ambayo yatakupelekea kukosana na Mola wako na kwenda kuingia katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe nayo. Kila Muislamu na hata kama si Muislamu anayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, wa iyaka ya Rasulullah, hivi hata wewe Mtume wa Allah unazungumza huyu naye? Anasema wa iyaya, na hata mimi, walakin, isipokuwa aanani Allah fala yaamurni illa bikhairi, Mwenyezi Mungu amenipa nguvu mimi na uwezo, fala yaamurni illa bikhairi, haniamrishi mimi isipokuwa khairi. Sasa huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mtume wa Allah. Je, vipi kuhusu sisi wanadamu wengine, makarini wetu wanatuongoza vipi? Kusoma katika vitabu vilivyotangulia au pia utizame klipu ambazo nimeshaziposti huko nyuma kuhusiana na qarin, utagundua kwa qarini huyu ndio yule ambaye anampa mganga taarifa zako.
Lakini karini huyu ndio yule ambaye hubadilika baadaye na kuwa mzimu katika maisha ya namna hiyo. Sasa huyo ndio adui wa kwanza. Popote pale utakapokwenda, yeye lengo lake ni akurudishe nyuma. Kama hukuweza kufanya dua mbalimbali za kujinasua na vitimbi vya karini huyu, ukupata visomo, basi wallahi atakuletea madhara. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia anapozaliwa mtoto anatakiwa aadhiniwe, iwe neno lake la kwanza kusikia ni la Allahu akbar, ama sivyo aadhiniwe. Lakini kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mtoto anatakiwa baada ya siku 7 aweze kuchinjiwa, afanyiwe hakika. Hakika hii ni anachinjiwa mnyama. Yote ni kwa ajili ya kumnasua na vitimbi vya mashaitan na hasa huyu qarin. Ukiwa unaingia chooni lazima ufanye dua. Ukiwa unakutana na mke au mume kimwili lazima ufanye dua, Allahumma jannibna minash shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Ni namna ambavyo unajikinga na huyu qarin katika kila sena, na madhara ya huyu qarin kila sehemu utakapokwenda. Na huyu ndiye mbeba siri ya, ukisikia nyota, leo sizungumzii kuhusu nyota, lakini ukisikia nyota basi ujue huyu qarin ambeba siri ya nyota yako. Lakini sizungumzii kuhusu nyota yako kwanza leo, ili unielewe vizuri. Sasa adui wa kwanza kabisa ni huyu. Kwa hiyo hata kama hujakosana na mtu katika maisha yako, kuharibika kwa mambo yako, kufeli kwa mambo yako, ujue kuna adui uko naye mpaka uwe umefanyiwa mambo haya ambayo tumeyasema, na pamoja na hayo kila muda, kwa sababu unapata hasad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema istainu ala injahi alhawaij hawaijakum bilkitman fa inna kulli dhi ni'mati mahsud. Mtume akimaanisha kwamba kila mwenye neema huwa anahusudiwa. Hasidi wa kwanza ni kuhusudu katika neema unazokuwa nazo ni huyu qarin. Sasa qarini huyu namna gani unatakiwa ufanye? Wewe kama mwanadamu Muislam, unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutoa sana sadaka, na hasa kuwapa mayatima, watu maskini, lakini kadhalika wanaopigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kadhalika ufanye dua tena kwa sasa hivi, kwa sababu watu wengi hatufahamu dua nyingi, basi upate mtu ambaye anaweza kukufanyia dua kisomo cha maana, haswa visomo vile vinavyohusika, kwa kuyakusudia majina yako, ili kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukinge wewe na shari za huyu qarin. Kwa hiyo huyu ni adui yako wa kwanza kabisa, ambaye katika sehemu hii ndogo nimetaka nikutajia adui yako wa kwanza anayedhuru maisha yako ni huyu qarin. Lakini kuna adui mwingine, wale mahasidi wako, na nitakutajia adui mwingine katika sehemu inayofuata insha Allah. Ukisikiliza vizuri klipu hii na ukitaka niendelee kukudarasisha, basi karibu comment chini, lakini ni follow hapo au subscribe inshallah, na Mwenyezi Mungu atakulipa kila la kheri. Ukitaka ushauri kutoka kwangu, nasaha, ushauri wowote, lakini kadhalika, au pengine unahitajika dua kwa ajili ya kufanyiwa dua, biidhnillah nitakupatia ushauri nini ambacho unatakiwa kufanya katika maisha yako ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunasue na haya. Namba zangu za simu ni hizo zinazopita hapo. Tafadhali namba hizo ukinitafuta kwa njia ya WhatsApp ni vizuri zaidi, na ukanitumia voice itakuwa ni vizuri zaidi ya zaidi, au text kule WhatsApp 0657990471. Walioko nje ya Tanzania wataanza na +255 kisha 6 57 990 471, na unaweza kuwasiliana na mimi inshallah, na tukaweza kusaidiana katika baadhi ya mambo ambayo yanahitajika. Tufollow ili uweze kupata mengi zaidi ya haya na dua kadhalika inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah. Nipata muda kidogo katika usiku huu nikasema nikueleze juu ya adui huyu. Hebu nikipata muda mwingine nitakueleza adui wa pili na namna gani unaweza ukamwepuka. Assalamu, fi amanillah.